Safari ya kichaka kwa kichaka, pori kwa pori, mguu kwa mguu, na hapa ni eneo la Nyamilama ndani ya hifadhi hii ya taifa ya Burigi Chato, na hapa ni kaskazini magharibi mwa hifadhi hii ya taifa. Pamoja na watafiti kutoka taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI kwa kushirikiana na wahifadhi kutoka hifadhi hii ya taifa ya Burigi Chato wanahakikisha wanafanya tathmini ya bayoanuai na mtawanyiko wa wanyama katika eneo hili.
Usione watalii wanaenda Serengeti, usione watalii wanaenda Gombe, ni kwa sababu ya takwimu na tafiti zilizofanyika muda mrefu na kuweza kubaini kitu kizuri kilichopo, ndiyo kinachowafanya dunia ijue eneo fulani lina nini. Tunataka dunia ijue Burigi Chato kuna nini, ndipo itakuwa fursa ya watalii kuja katika hifadhi hii ya tano kwa ukubwa Tanzania. Maeneo mengine ya kipaumbele katika hifadhi hii ya taifa ya Burigi Chato ni migongano ya watu na wanyamapori. Tunahitaji watafiti kuja kubaini aina ya migongano, ina maana kwa nature na magnitude, wapi inatokea, na waweze kupendekeza mbinu mbalimbali za kutatua au kupunguza hii migogoro au migongano ya watu na wanyamapori, hasa likiwepo swala la uharibifu wa mazao. Hifadhi hii ya taifa imetokana na mapori matatu ya akiba: Biharamulo, Burigi na Kimisi, na hapo nyuma mifugo mingi iliingia hapa ndani, na mifugo inakuja inakuwa imekula mimea mbalimbali na mbegu zinaletwa humu. Tunahitaji watafiti wa kuja kufuatilia mimea vamizi ili iweze kubainiwa mapema na iko wapi na iweze kuondolewa kwa ajili ya ustawi wa mfumo ikolojia. Lakini eneo la tatu linalohitajika kufanyiwa utafiti ni eneo zima la mtawanyiko wa wanyama, kwa maana ya sensa nzima sasa kamili ya wanyamapori katika hifadhi hii, ili kuweza kujua mwenendo wao, wepi wanapungua, wepi wanaongezeka na wepi wamebaki vile vile.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.